Kwa wale ambao wanalenga kuwatumikia. Na siku ya leo nimeweza kupatana na mmoja mmoja ambaye analenga kuwa mwakilishi wadi katika wadi ya Miritini katika eneo bunge la Jomvu. Yeye kama mwaniaji analenga kufanyia nini wakazi na wapiga kura wa Miritini? Yote hayo ataweza kutupatia pale na kutueleza. Lakini pia mpenzi mtazamaji, tungependa kukushirikisha wewe kwenye mjadala wetu siku ya leo, utupatie usemi wako, utupatie maoni yako, iwapo unakubaliana na baadhi ya yale mambo ambayo atakuwa anazungumza hapa, ungependa akichukua uongozi aanze na lipi, ama pengine wewe swali lako ni lipi kwa Mheshimiwa James Akungu ambaye niko naye ndani ya studio na yupo hapa kuzungumzia haswa ajenda na manifesto yake kwa watu wa Miritini. Karibu sana mheshimiwa tena.
Asante sana, asante sana bwana.
Hii ni sehemu yetu ya pili.
Yes, nashukuru, nashukuru sana.
Naam. Right.
Yeah.
Na pengine kuna mtazamaji pale ameungana nasi kwa sasa hivi.
Yeah.
James Akungu kwa mara nyingine ni nani kwa lugha ya Kiswahili?
Naam, James Akungu ni mwanasiasa ambaye anakaa Miritini Ward na ni mtu ambaye amechangamana na watu wote ambapo kwa jamii hii ya Mombasa, Pwani tumechangamana na kila mtu. Katika ile sehemu ya Miritini, mimi najichukulia kama mtu ambaye anapenda kuishi na mtu, kila mtu. Na kwa hakika kusema tu ukweli ni kwamba James Akungu ni mtu ambaye anapenda kukaa pamoja na wenzake na watu wote, na pia anapenda kutumikia wananchi kwa njia ambayo inafaa, na ako na kile ambacho inatakana ili kupata sehemu ya Miritini, na anajitolea katika kila jambo ambalo anafanya. Huyo ndio James Akungu na ndio ni mimi. Yeah.
Right. Kwa hivyo ndio wewe.
Ndio mimi.
Kwa hivyo unaposema kwamba unalenga kuwa mwakilishi wadi ya Miritini, unafahamu vyema Miritini?
Miritini naifahamu vyema kwa sababu nimekaa pale kwa miaka kadhaa na hata nimeweza kusoma katika hiyo sehemu.
Right.
Yeah.
Na kwa nini haswa unalenga kuwa mwakilishi wadi?
Kwa hakika ni kwamba katika ile sehemu ambayo tunakaa ni kweli kwamba tunapitia changamoto nyingi sana kama jamii ya wana Miritini, na watu ambapo wako Miritini wako na hitaji. Na mimi kama James Akungu niliona kweli kwa sababu watu wetu wako na hitaji, ni nani ambaye anaweza kusimama imara na kusaidia wana Miritini? Nikaangalia yale changamoto tunapitia kama jamii, ukosefu wa maji, usalama katika sehemu ya Miritini, muundo msingi wa barabara vile iko.
Right.
Nikaangalia mambo hayo yote na mambo na vijana wetu, nikaona kwamba kuna shida kubwa kama jamii ambayo tunapitia. Hatujafanyiwa haki kama jamii na uongozi ambao pengine uko pale, na pia kuna vitu vingi sana ambapo vinafanyika ambapo mengine tutaeleza tukiendelea mbele.
Right.
Ni kwamba ile sehemu ambayo tuko inahitaji uwakilishi ambao ni mzuri, na huu uwakilishi inachukua mtu ambaye amekomaa kiakili vizuri na ameiva kiuongozi, na pia ako na tajriba ya kufanya kile ambacho kinatakikana kwa manufaa ya wananchi.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Na utakuwa unanieleza pengine baadaye kuhusiana na uongozi wa sasa. Je, unakubaliana nao? Kuna kazi inafanyika pale mashinani ama unahisi kuna pengo? Lakini umetaja swala la kusema kwamba inatakikana wachague mtu mwenye ako na akili pamoja na ameiva kiuongozi. Na mtazamaji pale atajiuliza Bwana James Akungu ameiva kwa kiwango kipi kwenye uongozi?
Naam, katika kiwango kile ambacho kiko ni kwamba Akungu amechangamana katika sehemu zote. Kutoka katika ujana wangu mimi nimekuwa tu ni kiongozi. Katika masomo yangu yote mpaka ya chuo kikuu nimekuwa ni kiongozi.
Ulikuwa head boy?
Nilikuwa head boy katika masomo yangu ya primary, nikawa head boy katika masomo yangu ya secondary, na pia nikawa one of the leaders katika sehemu yangu ya Elimu ya juu.
Naam.
Sasa kile ambacho kiko, uongozi upo, na uongozi ni ile nia nzuri ambayo uko nayo kwa watu wako, ambapo ni nia ya kuchangamana na kufanya kile ambacho kinatakikana kwa wakati ambayo yani unafaa. Na ndio uongozi kama huo ndio nataka kuleta katika sehemu yetu ya Miritini, na ndio maana nasema Miritini yetu yastahili heshima na pia inahitaji kiongozi ambayo ako na tajriba nzuri ya kuongoza vizuri na kupeleka masuala yetu katika bunge la kaunti ili yaangaliwe kwa kina.
Right.
Ya.
Na unapozungumzia kuhusiana na uongozi, nafikiria umekuwa ukifuatizia kwa ukaribu uongozi wa sasa katika eneo lile la Miritini. Unaweza sema vipi kuhusiana na hiyo uongozi? Unaona kwamba we are in line, tuko sawa kama Miritini ama namna gani?
Ni swali nzuri sana hasa kwa sahihi. Hakika ni kwamba kila mtu ako na vile alizaliwa kuongoza, na pia kila mtu ako kiongozi kulingana na vile anaichukua. Sasa kwa yule ambaye yuko sahihi, ameongoza kulingana na tajriba yake ya uongozi, na pale mahali amefika, mimi nahisi kama Akungu kwamba kuna kitu inahitajika ifanywe hata zaidi, na huo ndio mahali amefika, yale amefanya kidogo yameonekana na wananchi na watachukulia vile wamemuona. Lakini mimi nasema kwamba kulingana na mimi kuna mahitaji hata zaidi, na kuna viongozi ambao wanashinda hata mahali yule ambaye yuko sahihi amefika.
Naam.
Akungu yuko ni mtu wa vitendo, si wa kuongea. Yeye ni mtu ambaye anafanya, na uongozi ambao tunaitaka kama sahihi ni mtu aongee hasa mambo machache na afanye mambo mengi, kwa sababu jamii yetu inahitaji maendeleo, si maneno tu, wala si ile mimi ni mtoto wa nyumbani, mimi ni kijana wa nyumbani, hasa katika hii karne ambayo tuko, ambapo ni karne ya 21. Tunahitaji viongozi ambao watasimama imara na watu wetu na wahakikishe kwamba Miritini Ward inasimama na inatambulika katika Kenya yote na hata Mombasa Pwani pia ijue Miritini iko kulingana na hekima ya kiongozi ambayo yuko katika sehemu hiyo.
Right. Bila shaka. Kwa hivyo unasema hekima uko nayo, full capacity, full tank I mean.
Naam, hekima iko kwa sababu najihisi kwamba kuna kitu ambacho niko nacho ambapo ni unique and special ambapo wana Miritini wanahitaji. Ni hekima kwa sababu katika hii hali ya uongozi kuna vitu ambapo mtu ambaye amekomaa kiuongozi anataka angalie. Moja ni kuwa na utu. Kuwa na utu ni kuweka watu wako mbele na kuhakikisha kwamba mahitaji yao yote ambao unaweza kufanya katika wakati wako wa uongozi yamefanyika kikamilifu.
Naam.
Pili ni kuwa na hekima. Hekima inaniongoza kujua kwamba hii ambayo inafanyika kwa wakati huu ni kitu kizuri ama ninatakana niifanye katika hii njia na niifanye kwa njia ya upendo na ya kuunganisha jamii yote na tuendelee pamoja kama jamii moja.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, ni hapo unavyosikia hapo ni James Akungu huyo. Sijui kama unakubaliana naye ama uko na maoni tofauti. Nitakuwa nasoma jumbe zenu, kwa hivyo keep them coming. Kwa hiyo namba unayoona chini ya runinga yako, iwapo pia upo na fursa ya kutupigia simu moja kwa moja ukasema naye, na atakuwa na kusikiza na anakusikia yote mawili. 9 10 ni kuhakikisha kwamba tunaweza kukuelewesha kuhusiana na yale ambayo analenga kuyafanya katika wadi ile ya Miritini. Mheshimiwa, hapo hapo Miritini kwa sasa hivi yupo kiongozi ambaye ni mwakilishi wadi.
Yes. No.
Wewe kwa mtazamo wako, iwapo ungekuwa mwalimu na tukupatie fursa ya kumtahini na kumpatia marks out of 100%, mwakilishi wa sasa amefanya lipi la kuhakikisha kwamba, ama utampatia asilimia ngapi kwanza?
Naam, ni swali jingine technical, lakini nitaijibu kwa uweledi kwa njia ambayo nadhani itakuwa inafaa. Nimesema hapo awali, hapo mbeleni kwamba kila ambacho amefanya kwake anaweza kuchukua ni 100%. Lakini vile watu wanaangalia na vile sisi viongozi ambao tuko, ambapo hasa mimi ambaye nahitaji hiyo sehemu ya Miritini naiangalia ni tofauti. Kwa sababu kama ni muundo msingi mambo na maji, Miritini ndio line ya maji ambayo ina serve Mombasa na kila pahali yote as a county inatokea huko.
Na unapata kwamba mambo ya maji ni shida katika ile sehemu. Hiyo ijasuluhishwa. Pili, tunapata kwamba mabarabara, we have roads ambapo ni za interior ambapo zinatakikana ziangaliwe na the county government kupitia zile sheria, yani yale mambo ambayo mwakilishi ward anapeleka katika county kuhusu barabara. Katika sehemu ya Miritini tuko na shida sana ya barabara katika hiyo sehemu yetu kwa sababu ya maybe kutokuwa na uongozi ambayo pengine nafaa. Hiyo naendelea kutoa mambo. Tatu, tunaangalia kuleta jamii pamoja.
Naam.
Jamii ya Miritini hasa inakaa kana kwamba kuna wengine ambapo wako na dhana ya huyu ni huyu, huyu ni huyu. Katika Kenya ya saa hii, kama kuna kitu ambacho tunataka tupigane nayo ni ukabila, na ukabila inaanza na chini, ambapo ni chini ni the level of ward. So yule kiongozi ambayo yuko pale inatakana awe ni the number one ambassador kueneza mambo na maybe kutokuwa na ukabila, watu waishi kwa amani na vizuri, ambapo mambo hayo pia tunaangalia kulingana na siasa ya pale. Tatu, tunaangalia mambo na pengine tuseme mambo na kuleta vijana wetu pamoja, sports katika sehemu ya Miritini imekuwa na changamoto. Sasa kulingana na mimi, tukiangalia masuala yale yote na niunganishe na yale changamoto ambazo tuko nazo kama ya ardhi na kila kitu ambacho kinafanyika katika sehemu ya Miritini na uchumi wa Miritini, inamaanisha kwamba asilimia ni chini sana, ambapo I can rank him kama 40%. Yeah, because the reason to why I'm saying that ni kwamba amekuwa katika uongozi for 10 years. Now tuseme this is the eighth year kwa sababu alipewa the first time and then this is the second term, so we were expecting even more kulingana na maendeleo ambapo tungekuwa tunaona kama wana Miritini. Yeah.
Right. Bila shaka asilimia 40 hiyo, lakini unaposema kwamba haujaridhishwa na kile ambacho kimefanywa pale, mwingine atauliza pengine you're being unfair simply because ward representative hayuko responsible sana in terms of mambo na infrastructure kuleta maendeleo kama hayo. Yeye kazi yake ni oversight na mambo ya legislation. Don't you think you're being unfair to him?
You see, si unfair such. Kuwa kiongozi ni nini? Kiongozi one, mpaka uwe ni mtu ambaye hata kama una chochote, hata kama una hiyo nguvu, lakini uwe na uwezo wa hata kulobby something. Yeah? Kama wacha nikupe kwa mfano, kwa sahi Akungu mwenye anaketi hapa, sijapewa chochote katika hiyo sehemu, sijachaguliwa, but I've managed to come up with the Akungu Peace Cup tournament, which is one of the biggest tournament ambayo imewahi kufanyika katika hiyo sehemu and katika Jomvu as a sub county. Hiyo ni one. Two, Akungu hajapewa kitu na Akungu anategemea, anapitia vijana na waleta pamoja goals. Nimeweka goals katika sehemu za Miritini ili vijana wetu kukuza talanta. Huo ni uongozi. Two, kule kusema kuwa na nguvu ya kuweka hata kulobby for something itoke katika sehemu nyingine ili isaidie jamii. Wewe huna nguvu sawa, kama kiongozi, according to what devolution vile ilituleta, lakini je, uko na nguvu ya kwenda kuleta mambo mazuri kutoka kwa nini sehemu fulani? For example, the reason why nasema hivyo, sehemu yetu ya Miritini kama ward tumejaliwa na kuwa na makampuni mengi, ambapo Miritini sehemu moja ambayo iko na mapato mengi, kwa sababu makampuni yako mengi na kuna uchumi wetu pale si mbaya, kwa sababu tunaweza kuwa tuko na makampuni pale. So what I can say, yale makampuni inatakana yatumike ili kusaidia na wananchi. Na kusaidia wananchi vipi? Kwa saa hii vile naketi hivi, ni juzi tu nilipitia, niliandika tu kabarua kadogo kwa one of the company ambayo ni AVA. I think you have heard of AVA.
Right, najua.
Ili wasaidie mambo na elimu katika sehemu yetu ya Miritini. As a young person and a young leader who is very aggressive, nikaangalia nikaona Katika Miritini huwa tuko tu na shule moja ya msingi, yeah? So hii shule tunapata most of the time iko na changamoto. Je, nikaangalia, nikaketi na wanakamati wangu, nikaangalia ni vipi tunaweza kusaidia shule. Nikasema the only way, because we have companies here, let us approach the companies. Nikaenda nika approach the AVA company, wamefanya vyema kupitia uwezo wangu na kupitia juhudi zangu kama kijana. Nimefika pale na ile barua nilifanya kuandika pale na kupeana the company imeleta mafanikio kwa ile shule. One, walimu hawakuwa na maybe the benches, yani the good chairs kuketi.
Right.
Walimu sahii wamepata viti vya kuketi. Wanafunzi walikuwa pengine baadhi yao wanaketi chini kwa sababu ya kutokuwa na maybe desks. Kupitia juhudi za Akungu pale kuna desks ambazo zinaletwa pale na pia mengine yanaendelea kutengenezwa. Shule ilikuwa haina the good fencing, iko tu wazi, hata pikipiki ikipita pale unapata kwamba mtoto concentrate kwa masomo.
Right. Now.
Kupitia juhudi ya Akungu shule inaenda kuwa fenced. So kwa nini Akungu hajapata na anafanya haya?
Right.
Ni kwa sababu ya uongozi and also personality. What we are having there ni kwamba mtu akishapewa uongozi ameridhika because anapata vile anajisaidia na jamii yake, and that is the truth. So that is the reason to why nasema nikiangalia yale yote ambayo yanafanyika, hakuna vile kiongozi ambaye amechaguliwa anaweza kuweka an excuse, a lame excuse kwamba mimi kwa sababu sina nguvu za county sijui no, do what you can do through the power which you are having, na kupitia ile nguvu inaweza kufanya mambo mengi.
Very true. Right. And another excuse ambao huwa wananipatia, hususan wale ambao nimetangamana nao na kuzungumza nao, wanasema kwamba hawana mgao wao kama mawakilishi wadi.
Sasa
Wewe unaona vipi kuingia kwenye ofisi yenye haina mgao? How difficult is it kufanya kazi pale?
wajua, wakati tunafika katika wakati wa elections, mtu huwa anauza sera, mtu huwa anauza manifesto. We do give promises to our people, si ni kweli?
True.
Ya, kama tunapeana promises to our people, hizi promises mbona tunapeana? Ni kwa sababu tunajua we have the potential, tuko na uwezo wa kufanya kila ambacho kinatakana. Sasa leo hii umeniomba kazi, nimekupa kazi, umeenda ufanye ile kazi, unakuja kwangu yani umeshindwa. Why are we giving excuses?
Naam.
We are not supposed to give excuses. We should be people ambao ni watu ambao tunajua kuchangamana na viongozi wengine, and then kupitia kuchangamana na viongozi wengine unaweza kupata uongozi na ujanja.
Right.
Ukiwa unajua kuchangamana, uongozi ule wako utakuwa wa manufaa kwa watu wako. Kwa sababu ya nini? Unapata ukifika nje, unakuja unaleta mafanikio kwa watu wako kupitia tu kulobby. So I stand here to be corrected kwamba hakuna kiongozi ambaye anatakana amechaguliwa nawe na excuse.
Right.
Do for the people what is right and watu wakutambue kupitia kile ambacho unafanya kama kiongozi. Yeah.
Na endapo sasa utachaguliwa, would you be confident and comfortable enough kufanya kwenye ofisi yenye haina mgao, considering wananchi pale mashinani hawaelewi, pengine hawajafanyiwa pengine education enough ya kuelewa kwamba hizi ndo roles za MCA, hizi ndo zile, wao wanajua kwamba wewe pia unatakana ulete maendeleo pale na pengine hauna mgao?
Yeah.
How would you deal with that?
Naam, hii mambo ya hakuna mgao, it doesn't, siipati kwa kichwa changu because I do believe in the power ambayo inatoka kwa kiongozi mwenyewe. First, sina mgao but I have the influence. You see, I can come up with a bill ambayo inaenda
You can even go somewhere, pengine whatever I'm getting from you ni kwamba you do much, you are supposed to do so much into lobbying.
Yeah.
Lakini sasa watakuuliza, how much do you have on your table?
Now, kenye kiko ndio nilikuwa nakuja hivi. I don't have, pengine sina mgao katika hazina yangu, lakini niko na nguvu ya kuinfluence mambo ifanyike katika sehemu yangu kupitia uhusiano wangu mzuri na the governor of the day, that is one, kupitia uhusiano wangu mzuri na wale ambao ni viongozi wenzangu, and also the power of speaking.
Right.
Nikienda kwa bunge nisiwe maziwa lala. I have to be active. I have to participate and say that this is the right direction, and also Pale pia unapata mtu ni mbunge wa county level, na pia akifika pale anaangaliwa, wewe unachangamanaje ama wewe ni wa kunyamaza from bunge anze mpaka bunge iende? How will you present your people? Watu wanataka umechaguliwa as a spokesperson ya watu wako, so you have to speak up and speak up good, ili watu wako wapate msaada ambayo inatakana. Si ati pengine sina mgao, then mbona ulikuwa unataka kazi?
Right.
It means that you went there for your own selfish gratifications and that is wrong.
Very true.
Hiyo ni mbaya.
Absolutely wrong.
Yeah.
Lakini sasa umezungumzia kwamba kuna lile swala la kupeleka miswada, muweze kutengeneza miswada ambayo itaboresha maisha ya wananchi wenu pale. Lakini pia ni jambo ambalo limekuwepo sana hususan kwenye bunge la County Assembly ya Mombasa. Utasikia kwamba hata kulikuwa kwenye magazeti ulisikia kwamba wakilalamika kwamba afisi ya gavana na usimamizi wa county haitilii maanani baadhi ya mambo ambayo ma MCA wanazungumzia, kwamba wamewekwa mfukoni, hawana sauti, mambo kama yale. How sure are we kwamba ukifika pale utakuwa na sauti ya kuzungumza kama unavyozungumza leo?
Niliongea kuhusu hekima hapa mbeleni. A wise man is always a wise man. Na ukifika mahali ni kwamba hekima yako ndio itakusaidia. Do you know how to approach the governor? Wewe kama unajua pale ndio kuna kitu kinazuia, how are you dealing with the person or the object, yani the obstacle? Unaichukulia vipi? The blame game is not a good game. A person ambapo ako na positive mentality ndio mtu ambaye anaweza kuendeleza sehemu.
Right.
Ukiona mtu anapelekwa mahali amepewa kazi afanyie wananchi na anarudi kwamba nimezuia na mtu, it means that yeye ajui kenye anatakana afanye, na that is dangerous. And in our modern politics, hasa katika hii sehemu yetu ya Mombasa, I've heard of that kwamba sijui Governor Joe 001 ana tumia MCAs baya. No, we should learn to use the right procedures. Kama wewe ujui kitu, you are there, wewe una expect vipi utumiwe vizuri na wewe mwenyewe unaenda pale and you are not ready to say something? It means wewe utakuwa tu ni yani mahali ambapo mtu anatembea tu, bridge, mtu anatembea kuvuka kufanya mambo yake. Our Miritini ward needs a good representation. Miritini yastahili heshima, Miritini inastahili uongozi ambayo inafaa, na huu uongozi ambayo inafaa ni kwa kijana ambayo yuko hapa siku ya leo, Akungu, anaweza kupeana mwelekeo na nimeonyesha kwa nia. You see? Now, let me ask you, my brother Shadrack. Right now, sina ofisi ambayo na hold ya MCA, but I can count things.
Right.
Yani, yale ambayo nimetaja. Just imagine this is a person who has no office but can lobby for yani vitu ambapo worth more than 500,000 to help our nini schools. You see? Kama mimi nafanya hiyo na sijapewa, then what if nikiwa tapewa? Most of the time our people are being enticed.
Right.
Watu wetu wanadanganywa tu, mimi ni kijana wa nyumbani, oh, mimi ni mtu fulani, and also wanadanganywa kuweka siasa zetu katika ukabila, line ya ukabila. We need a politics ambapo ni development oriented, ambapo vijana wetu watumiki vibaya na waangalie this time round, si mtu wa kusema tu and giving just fake promises. We need people who are doing things which people can see, yale mambo ambapo watu wanaweza kuona na hakika wanajua huyu mtu amefanya kitu.
Right.
To add a bit ni kwamba women empowerment katika saa hii, pengine wenye wananifuatilizia wanajua kile ambacho nimefanya katika kuinua hali ya kina mama. Unapata akina mama wetu wanahitaji kubwa sana, na they need a leader who recognize their sweat, yani vile wanafanya yale kazi ngumu ambayo wanapitia. The same even men also need that empowerment also.
Right.
So kile ambacho kinafanyika, kazi ambayo nimefanya hata katika hiyo sehemu ni kubwa sana. That is the reason to why sinasema kushika akina mama mkono ili yani empowering the youth women groups.
Kazi gani exactly? We need to hear. Uliwapa mikopo ama?
For example, nimekuwa nikiwekesha mkono wangu, you see, at the right time. Nikiwa invited I do, and also kuhakikisha kwamba Kuna vitu vizuri vinatoka mahali kusaidia kina mama, vijana wetu na such a thing. I've done it just to empower our people.
Right.
So those are things which I'm doing na sijawahi kupewa hii sehemu. So ndio maana naomba kwa njia ya kiheshima na kunyenyekea kwamba Wanamiritini ambao nawapenda sana wanisaidie na wanishike mkono ili niwafanyie yale ambayo yanastahili.
Unyenyekevu. Bila shaka.
Yeah.
Right. Na mtu anaweza chukulia unavyovifanya pale nje, talk about the peace tournaments ambao unafanya pamoja na kusaidia kina mama na biashara zao, ni kama njia moja tu ya kurushia kuku mahindi moja moja, akisongea umshike umchinje. Is that the case? Kwamba maybe after which umechukua hatamu za uongozi mambo huenda akabadilika.
Sasa hata mimi ningependa kuuliza a simple nini question asa to the view. Kwa mtu ambaye amekuonyesha nia na mtu ambaye hajakuonyesha nia kabisa, yeye anakuja tu na mdomo mtupu, who is who?
Right.
Unaweza kurisk na nani? The chances kubwa ni kwa mtu ambaye ameonyesha ni nia. If he can do wakati ana, then akiwa nacho, that is a big question ambapo nahitaji Wanamiritini wajiulize, na hata ni iwe kielelezo hata kwa watu wengine ambao wanahitaji hizi nafasi za uongozi katika sehemu yetu ya Pwani na hata Kenya, ni kwamba let us not just speak, let us do the things ambapo zinaonyesha kwamba we really need that leadership and we have it in us. Ningependa kusema katika hiyo sehemu ni kwamba kila ambacho nafanya as a human being is a call.
Naam.
Leadership is a call, ni mwito ambapo inatoka freely katika moyo wangu. I'm such a person, mi ni mtu ambaye mtu hata kilala njaa na nijua nalala njaa, it is better me nilale njaa na yule afaidike, I'll be in peace.
Are you saying it kwa sababu kuko kamera ama?
No, that is what I am. Hiyo ndio vile niko na ndio maana naweza kujinyima to that kiasi hicho cha chini mpaka nifikie watu wetu. Wakati watoto wetu ambao wako Miritini Ward wanaketi chini, is it that can I be happy as a person?
Right.
Wakati wakina mama wetu wana struggle each and every time and they are just suffering, should I sit down? Then hiyo ndio maana niko na hiyo msukumo mkubwa ya kupigania sehemu ili tutetee watu wetu. Our people are suffering na they are really suffering and they need someone who can take them to the next level.
Right. Next level.
And I'm here.
And you're that person.
Yeah.
Right.
Yes.
Should they be confident enough na waseme kwamba tumpatie nafasi?
To they who know me, wale ambao wananijua kwa hakika wako na tumaini kwamba Akungu ako na tajriba ya kufanya kila ambayo inafaa hasa katika sehemu yetu ya Miritini Ward.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Mpenzi mtazamaji, ni James Akungu huyo mwaniaji kwenye kiti cha wadi ya Miritini hapa, anaelezea kuhusiana na yale ambayo analenga kufanya ifikiapo mwaka 2022, na katika harakati zake za kampeni amekueleza kwamba yupo na nia na ameshakuonyesha, na penye nia pana njia, ndivyo anavyosema. Kwa hivyo tunazidi kusonga mbele, wakati umefikia sasa tuweze kuchukua mapumziko mafupi ya pili hapa ndani ya kipindi asubuhi ya leo. Lakini kumbuka, kama kawaida, pia tungependa kusikia kutoka kwako iwapo upo na swali lolote, maoni yoyote kwa mgeni wangu Bwana James Akungu, hususan wale ambao wanatutazama wakiwa Miritini. Wewe kama mkaazi na mpiga kura wa wadi ya Miritini, una lipi la kumwambia Bwana James Akungu? Unafikiria kwamba pengine anatupaka mafuta hapa kwa mgongo wa chupa, ama unahisi pengine anachokisema ni cha kweli na hekima anayozungumzia unaipata na kuiona na kuisikia? Basi unaweza wasilisha ujumbe wako mfupi moja kwa moja kupitia nambari unayoiona chini ya runinga yako hapo. Alafu pia unaweza kutembelea kurasa zetu za kijamii, ama pia ukachagua kutupigia simu mbashara. Itakuwa pia tunachukua simu, tunapokea simu pamoja na kutaka kusema naye Mheshimiwa James Akungu. Lakini kwa sasa nachukua mapumziko mafupi, usiende mbali. Kuna mwingine anasema hapa, tunasoma soma baadhi ya jumbe za watu. Anasema kwamba ningependa mheshimiwa azungumzie kuhusu maji na maendeleo Miritini, haswa masuala ya ECD education huko Miritini.
Okay. Naam, katika masuala ya masomo, saa huyo mwenzangu amesema mambo na maji na mambo na ECD. Ni kwamba katika sehemu ya Miritini tuko tu na One ECD center ambapo iko pale Miritini Primary.
Right.
And so far, kulingana na vile najua ni kwamba si ati imepewa that support ambayo inatakana, lakini kupitia uongozi ambapo inakuja, ambapo mkinichagua kama kiongozi wenu, nitahakikisha kwamba yale mambo mazuri ambayo nimeanza pale Miritini Primary itaendelea hata zaidi, na pia tutasupport mambo na elimu kikamilifu, kwa sababu tunatarajia pengine kama BBI itakuja, pesa itashukishwa chini katika kitengo cha MCA, na pia tutakuwa na hazina yetu ambapo tunaweza kusaidiana na mambo kama hayo.
Naam.
Na hata kama hakuna, sisi ama mimi kama kiongozi na ile kamati ambayo nitaleta ambayo iko na sura ya Miritini Ward itakuwa inashughulikia watoto wetu kwa ukamilifu. Mambo ya maji ni hakika kwamba mimi kama kiongozi najua kwamba tuko na changamoto ya maji, na saa katika usemi wangu wa leo ni kwamba nimetangulia na mambo ya maji.
Naam.
Miritini inateseka.
Kweli.
Hiyo ni si ati ni mambo na uongo, ni kitu kiko ambapo hata vile mwenzangu pia ameiangalia na kubaliana na yeye. So katika hiyo sehemu mpaka tuwe na backup. We must have a short term solution and also long term solution. Wakati tunaangalia katika hii long term solution ambapo bado unapata kwamba boreholes, yani kuna sehemu zinachimbwa kwa sababu ya maji, ni mpaka tuangalie both those, yani hizo side zote mbili. Mimi kama Akungu ni kwamba nimejiandaa na katika manifesto yangu najua kwamba tutahitaji visima ili itusaidie kwa long term solution katika hiyo sehemu yetu. Na pia the current line ya maji ambapo inapita katika sehemu yetu ya Miritini, nitahakikisha kwamba tunang'ang'ana katika bunge la county ili watu wetu hasa wajue. Sahii kulikuwa na masuala kwamba maji haiko Mombasa County kwa sababu ya maybe kutolipwa kwa kodi ya hiyo yani kwa hiyo kutolipwa hiyo mapesa ya kunini maji. Those are things which are not supposed to be. So it takes a wise, inachukulia mtu ambaye amekomaa katika uongozi kuenda kukumbusha idara husika kwa upendo na kwa ukarimu kwamba inastahili watu wetu wasiwe na hii changamoto na kila kitu inatakikana iwe na mpangilio ambaye inafaa.
Naam.
So katika hiyo sehemu ya maji nitahakikisha kwamba nimewakilisha mahitaji yetu katika bunge la kaunti ya Miritini kwa ukamilifu na watu wetu watapata kusaidika.
Bila shaka.
Yeah.
Right. Kwa hivyo unasema kuanzia 2022 maji hayatasumbua.
Sahii ndugu yangu Shadrack, hata sahii vile naongea hapa ni hakika kwamba hata wana Miritini wanajua katika the WhatsApp za Miritini wanajua ile juhudi ambapo hata nafanya kwa wakati huu kulingana na masuala ya maji. Nimewahi kufikia wale ambao wanahusika na maji hata sahii mpaka tukatembea sehemu fulani tukaangalia. So hata kama sahii kuna kitu nafanya, but wakati nitapewa nguvu na uwezo hasa na wananchi na niwe katika hiyo ofisi, watapata huduma ambayo inastahili, si ati saa hii kidogo tunafanya, itafanywa kwa ukamilifu. Na niko na uhakika.
Right. Bila shaka.
Yeah.
Right. Na tukizungumzia kidogo kuhusiana sasa na uongozi wako, the style of your leadership, ambao leadership style ambao utachukua wakati utachaguliwa kama mjumbe wao, which kind of leadership style utachukua? Maanake wengine wanasema kwamba huyu mheshimiwa tulimchagua wakati wa kampeni ilikuwa tembea juu juu ya gari, siku hizi yatupandishia kioo.
Naam, uongozi ni kwamba mpaka mtu ajifundishe kuwa anajiwekesha chini, kwa sababu mtu ambaye amekupa nguvu ni yule ambayo yuko chini. Sasa kwa nini ujifanye kana kwamba wewe ni special?
Naam.
My leadership, uongozi wangu kama Akungu katika area ile ya Miritini will be a leadership ambayo ni yani collective responsibility. Mwananchi atakuwa na kile ambacho anafanya kwa sababu ameinuliwa, amekuwa empowered, na mimi pia kama kiongozi nitakuwa na kile ambacho nafanya.
Naam.
Hasa katika, ni kwa nini nasema hivyo? Katika ile sehemu tunahitaji uongozi ambapo unafikia mwananchi kikamilifu. Si ati pengine vile umechaguliwa ndio uende. Each and every time you need to be updated. No, hakuna uongozi bila information.
Ukikosa kupata mambo kutoka kwa ground, kutoka kwa watu wako, wewe si kiongozi. So uongozi wangu ambao nitaleta katika Miritini Ward ni uongozi wa kusikiza mara nyingi kutoka kwa watu na kutumia hekima ili kufanya kile ambacho kinafaa hasa kwa watu wetu. You see?
Right.
And also I lead not only vile watu wanasema leading from maybe in front, inastahili pia unapeana people opportunity at least kukuza hata viongozi wengine kutokana na ile ambayo hali ambayo iko pale. Leo unaweza kuwa ni kiongozi pale kama Akungu. What if tomorrow maybe nimeenda katika uongozi ambao wa hali ya juu, pengine in 5 years time niende katika ubunge. It means that I have to empower other people watoke chini. So I'll be leading, nitakuwa naongoza viongozi na nahitaji kila mtu ahusishwe kikamilifu katika uongozi wetu wa Miritini come 2022.
Right. Right.
Yeah.
Right. And will you be an always available leader, approachable, you know? Is that you?
Hiyo ndio imekuwa ni mimi kila wakati na nimekuwa nikifikia watu wetu. Kama saa hii hakuna, tuseme tu idadi kubwa 90% ya viongozi yani wakaaji wa Miritini wanajua Akungu kwa sababu ya kuchangamana kwangu. One, kuchangamana kwangu wakati kuna shida. Two, wakati kuna raha pia niko. So I'm always there and I'll maintain.
Right.
Nitakuwa naendeleza hiyo kazi nzuri ya kuwa na watu wetu. Kwa nini nasema hivyo? Ukiangalia sehemu ya Mwamlai, kuna sehemu pale Miritini Ward panaitwa Mwamlai.
Naam.
Nimekuwa pale Mwamlai kama Akungu, watu wetu pale pia wana face a big challenge. There is a valley there ambapo serikali na wale ambapo kwa uongozi wakati huu wasipowajibika kwa haraka, maisha itapotea pale. Hiyo sehemu nimekuwa nikichangamana na watu wetu, nikiangalia shida ambayo wanapitia, kwa sababu ni that valley imefika kiasi kwamba inataka hata imechukua hata manyumba mengine, so that place inatakana pia angaliwe kwa haraka. So kufika kwangu na kuchangamana kwangu kwa watu wetu, karibu na watu wetu, inanifanya hata nijue mengi. I'll maintain that na nitazidi kuwa katika grassroots na nitafanyia kazi kwa upendo.
Very true.
Yeah.
Right. So you promise kwamba simu zote utashika pia.
Kabisa. Yeah.
Isije kawa utakapoingia mtu akikupigia simu hupatikane, mheshimiwa, ikalia mpaka.
You see, katika masuala ya simu sometimes we have to be realistic, mpaka tuwe watu ambao ni wangwana, kwa sababu hekima ina dictate kwamba mtu awe most of the time unaongea ukweli. Ukweli ni kwamba kuna njia ya kujieleza, communication. Kama leo sijashika simu, it doesn't mean sahii nikiwa nimekosa kushika simu, it doesn't mean kwamba the whole day nitakuwa nakosa kushika simu.
Right.
Kuna wakati ambapo pengine nikipata mwingine ananipigia, I'll call back. Are you seeing? Because yende kawa sisi ni wanadamu, tunaweza kuwa pengine wakati unanihitaji niko kwa county government. You see? Pengine saa hiyo naongea niko katika platform. So our people also should understand kwamba kiongozi wawe na imani kwa uongozi na wajue huyu kiongozi atawafikia kwa wakati ambaye unafaa.
Right.
Yeah, ukipiga simu ukikosa kunipata, I'll reach you in a person because mpaka nione mtu amenipigia, and that is leadership.
Very true. Right. Tukizungumzia sasa masuala ya vijana kwa haraka sana hapa. Wewe mwenyewe ni kijana na unalenga kuongoza baadhi ya vijana wamo ndani ya Miritini Ward pale na wanapitia changamoto nyingi, kwanza na mambo na unemployment, wengine wamejitosa katika mambo ya bodaboda, lakini wanahisi kwamba sekta ile bado pia haijaimarika kiasi ya kwamba inawasaidia. Wewe unalenga kuwafanyia nini vijana?
Vijana wetu hasa vijana wa Miritini na hata si Miritini peke yake, wakati kiongozi wa Miritini anakuja na good laws and good bills to the county government, itakuwa of benefit si kwa wanamiritini peke yake, lakini kwa jamii nzima ya Pwani. That is one.
Right.
So katika vijana wetu wa Miritini, wana bodaboda, mnajua kwa uyakini nimekuwa nanyi each and every time and nimekuwa nao, ha? Wananijua kiasi kwamba hata sometimes I may be just walking na nabebwa, hicho ni kibali without even paying something because they love me.
Right.
So kenye kiko kwa sababu ya upendo ambao wamenionyesha as a young man, Na kiongozi ambayo anafanya yale ambayo nafanya, mimi nitazidi kusimama na vijana wetu, kwa sababu niliongea kwamba Miritini nimewahi kufanya the biggest tournament. I've been supporting, hata nimesupport wasanii ambapo hata wametoa nyimbo nzuri nzuri sana kuhusu hata kijana Akungu. Some are saying Akungu anaweza, they call me Akungu V8, many things because of
Akungu what?
wananiita majina ya kiutani, nicknames, kwa sababu ya they are feeling the presence ya uongozi ambao nafanya, yani naendeleza katika ile sehemu.
Right.
So kenye kiko ambacho naweza kuambia vijana wenzetu, nyinyi ni watu ambao ni wa muhimu sana katika uongozi wa nchi hii, si Miritini Ward peke yake, mpaka tuangalie leo na tuangalie siku za kesho. So tusiwache tu ati tuangalie hapa Miritini Ward peke yake, tusimame kama kitu kimoja na tuwe tunaweza kuja kama jamii moja, vijana wa Miritini, na tuseme lugha moja, na hiyo lugha itatusaidia kubargain kila pahali. Akungu atazidi kuempower watu wetu vijana kupitia wanabodaboda. Nitahakikisha kwamba at least nime-influence a bit of things ili wawe na sacco. That is a need ambapo inatakana. Wanabodaboda ni watu ambao wanapendana sana, au wanajua kuchangamana, lakini kuna some levels they need a sacco ili mambo mazuri yakitoka kwa county government inawafikia kwa urahisi. Wale vijana ambao ni wasanii katika ward ya Miritini, inastahili tuwe hasa wasanii wa nyimbo ambao wamenipromote sana, inastahili tuwe na studio katika ward yetu. Katika uongozi ambao pengine tutakuwa naye 2022, Mungu akipenda, tutaweka studio yetu ya ward ili wasanii wale wanachipuka wawe wanawakilishwa vizuri na kukuza yale talanta.
Right.
Wana taekwondo nawapenda sana, mmekuwa wa maana kwangu. Most of the time nikiwa na functions they do come and wana participate and wananipa updates. And also hao wenye wanafanya kazi ya pengine usafi katika area yetu ya Miritini ni watu waungwana sana, tena nawajali sana. Najua katika ile sehemu a place is not a place kama environment ijachukuliwa vizuri. Na unapata kwamba katika ile sehemu ya Miritini kuna vijana ambao wamejiajiri katika hiyo sehemu na they need our support. Kwa wakati huo I may be low kwa sababu ya namna vile iko sahihi, lakini tukipata ule uongozi, najua environment ni kitu cha muhimu sana ambapo pia inachangia mambo ya health katika our ward.
Right.
Kama environment chafu, automatically watu wengi watakuwa wagonjwa na jamii ya wanamiritini watakuwa ni watu ambao ni wagonjwa, hawawezi kuchangamana katika maendeleo ya nchi.
Right.
So wale vijana ambao wanafanya usafi, nyinyi ni wa maana sana, na maybe nikipewa, si maybe, nikipewa katika uongozi nitawasupport na nitahakikisha kwamba hiyo sekta imepanuka sana katika Miritini Ward. Na katika hiyo sehemu ya vijana pia kuna wale ambao pengine wanaonekana wakikaa kwa stage wakiwa wana matatu, wanajaza matatu, they are very meaningful people. Na those people au vijana kama hao pia wanastahili kuwa empowered kwa yale ambao wanafanya, kwa sababu kile wanafanya ndio inawasaidia katika sehemu ambao wanakaa. So mimi sina kiwango ambacho nimeweka kwamba hii ndio mahali naweza kufika katika uongozi ambao nahitaji kuona hasa kufanya kazi na vijana. I'll work with them according to the place they are na the way they want us to go.
Very true.
Yeah.
Right. Naam, na natumai yote hayo ambayo unazungumza sisi tuna nakili na tutakuwa tunafuatizia kwa ukaribu sana iwapo utachaguliwa na utaweza kuyatekeleza.
Naam.
Kwa hivyo yasiwe tu ni maneno matupu. Right. Na katika sasa pengine kabla tujaweza kuingia katika system na campaign yako, ni have you spotted any loophole ya legislation katika wadi ya Miritini ambao ukichaguliwa utaanza nayo?
Naam, saa hii ni yakini kwamba iko na kulingana na kenye naona katika sehemu ya Miritini, kunahitajika mtu ambaye anajua hasa katika legislation, anajua pale kuna kitu fulani, pale kuna kitu fulani, and it is supposed to be done in such a manner.
Right.
So it means that one, Nikiingia katika sehemu ambacho ni ya bunge, the first thing first ni kwamba barabara zetu ambapo ziko pale zinatakana ziwakilishwe katika bunge, because that one is a devolved, hasa barabara za mashinani ni vitu ambavyo vimekuwa devolved, you see, katika county government, and they have the authority of doing them.
Right.
So katika pengine term yangu ya kwanza nitakuwa nashughulikia barabara na maji, those first things first, those are the things which ambapo nitakuwa nasukuma kwa haraka, na vijana pia wa kuwakilishwa na kina mama, vitu kama hivyo. Yeah.
Right. So we tukue sure kwamba ukiingia kule ni kubwaga miswada, kubwaga.
It is a bill after bill, mswada baada ya mswada.
Right.
Because I'm very aggressive, I have the potential, niko na nguvu ya kufanya kazi na niko na uwezo wa kusema kila ambacho kinatakikana bila kujua ati nani ndio nani, naisema kwa njia ya upendo na kihekima, na inatoka vizuri ambapo inaweza kuleta matunda.
Bila shaka.
Yeah.
Na tukizungumzia sasa pengine kuhusiana na safari yako ya siasa na hapa mbele ambapo tunaenda, wengi wanasema kwamba siasa na safari ambayo umechukua si safari rahisi, ni ngumu sasa sana, hususan kama wewe kijana hivi kujitosa katika ulingo huo wa siasa si jambo rahisi. Umejipanga vipi?
Naam, Kenya ningependa kusema sahi, Akungu is not a new music. Akungu is not a new name. 2017 ndio nilijiintroduce kwa siasa na nimekuwa nilipokuja pale, by that time sikuwa nimegain enough experience ya kutetea Wanamiritini. Wakati I was rigged out, wakati wa nomination ya ODM, nilikubali kwa sababu ya upendo wangu wa chama, nikakaa kando just to support the person ambaye alikuwa amewin, ambayo ndio the current MCA.
Right.
So mimi si ati ni mgeni katika siasa, nimekuwa 2017 and now ni Akungu reloaded. Yes, I'm coming, nakuja na nguvu na zaidi ya kubadilisha Miritini, and that power is felt, si kwa maneno lakini kwa matendo.
Matendo. Right.
So uongozi wangu ama kampeni yangu kama a young leader, ninahitaji kampeni ambayo ni sera ambayo inafaa, na pia si sera tu, nafanya yale ambayo naweza kufanya kwa wakati huu, kwa sababu si ati naotea katika uongozi. Kama uongozi ni kitu ambacho kiko ndani yangu, I have to do something to show people kwamba hata kabla mimi nafanya, because hata sasa hivi tuseme pengine sijachaguliwa, will I stop that sasa sijachaguliwa siwezi kufanyia watu wangu kazi?
Really.
What I can do as long as I'm alive, kile naweza kufanya nikiwa niko hai nitafanya kwa sababu ya kutetea watu wetu.
Right.
Nitasimama na watu wetu kwa upendo na kuhakikisha kwamba wameipata kile ambacho inatakikana, na hiyo ndio strategy zangu. Nifanye kile ambacho inawezekana saa hii watu waone, na kile ambacho napanga pia napanga mbele. But also to say something ambapo ni ya muhimu pia ni kwamba kuna usemi kwamba ukitaka kumpiga ndege usimuonyeshe jiwe. It is a saying that ukitaka kupiga ndege usimuonyeshe jiwe, atatoroka.
True.
So I have cool strategies ambapo mengine yanapangwa chini ya maji ili at least ikifika 2022 wakati campaigns zimepamba, I'm out and not out hivyo tu, out in action.
Chini ya maji. Right.
Nifanye kile ambapo ni finishing power hiyo iko.
Very true. Right.
Yeah.
Ushachagua chama?
Right now, the truth ni kwamba I'm still a life member of ODM and I'm going in nomination na ODM.
Right.
That one, that is the truth.
ODM imepoteza wafuasi na uungwaji mkono Pwani. Haikupatia wasiwasi?
Katika ward ambayo natoka, kama maybe in our country parties wana refer to parties like kama buses, kama pengine magari, people are maybe horses and donkeys. Katika sehemu ambayo natoka, ward ya Miritini, ni kwamba ODM bado iko na nguvu. That is the truth. But hiyo haimaanishi kwamba sitasikiza kenye wananchi wanahitaji. I have a room for consultation na pia niko na nafasi ya kusikiza kupitia wananchi, because that is what we call leadership. Wakini advise otherwise, nitafanya vile wananchi wanataka.
Lakini msimamo, kiongozi pia mpaka uwe na msimamo, si ati nitaangalia, oh, itakuwa no. Right now Akungu ni mwana ODM, lakini wananchi wataamua.
Right.
Yeah.
Bila shaka. Lakini pale unakwenda na sera, sio masuala ya kichama chama.
Naam, so far our politics, wananchi, our people are now mature enough. Wameona kile ambacho kiko. Sasa hata saa hii niko hapa nahitaji hiyo sehemu. And just imagine the current MCA ni mwana ODM. Eh? Na hajafanya yale ambayo inatakikana. You see?
Right.
So also ningependa kuchukua hii wakati mzuri kuelimisha watu wetu kwamba wasiangalie tu chama, lakini waangalie uongozi. Ni nani ambaye ako na tajriba ya kuwawakilisha vizuri? Ni nani ako na that power, nguvu ya kuongea mambo yao? Ni nani ako na huo uwezo wa hata kuwafikia kwa wakati unaofaa na vile wanahitaji? Si ati chama tu. So Kenyan's politics inabadilika. Tumeona hata wengine wamechaguliwa katika hii sehemu yetu ya Mombasa. I can refer you to Nyali. Unaona Mohamed Ali ni independent. We have even other people who are went to independent nini as an independent candidate.
Right.
So most of the time hiyo ndio njia inatakikana. Lakini hii kwa sababu ni nyumba yetu ambayo iko, I have to nini nionyeshe kwamba niko loyal to the party na wananchi waamue.
Right.
Yeah.
Kwa hivyo wananchi waamue.
Yes.
Mwisho kabisa mheshimiwa, kuna ile dhana ya kusema pengine eneo ambalo unatoka wewe ni eneo ambalo asilimia kubwa ya wakazi pale ni wa kutoka pwani. Na wewe ukisikiza majina yako James Akungu, wewe na pwani ni kama maji na mafuta taa. Halikutii wasiwasi hilo?
Hey, that is a nice question. Wacha nikwambie, kuna mtu alinifundisha nikiwa mdogo kwamba nikiweka ukabila mbele nitakufa bila. Nikiweka ukabila mbele nitakufa bila. It is true that our country kuna ukabila, hiyo tuwezi kukataa. Na mimi kama Akungu niko na kabila yangu, siwezi kukataa. Those are facts. No, lakini sina ukabila. That is the main thing.
Right.
Ningependa kuambia watu wetu, wakati nafanya maendeleo katika ile sehemu, sifanyi maendeleo nikiangalia tunafanyia jamii pengine mahali nimetoka. Ile maendeleo nafanya nikijua naifanyia jamii ya wanamiritini wote.
Naam.
Unaona? Na upendo ambao niko nao ha, katika ile sehemu ya Miritini inaunganisha hiyo jamii yote. Ndio maana hapo mbele nilikuwa nimesema kuna dhana ya mimi ni kijana wa nyumbani, sijui kijana wa nyumbani. Tutoke hapo.
Naam.
We need development and development should be our agenda. Ili uchumi wa Miritini inuke, haitaangalia ni nani ameleta, ni mkabila ama ni mfanyakuja ama ni nani. Tuangalie uongozi na tuangalie nini tunahitaji as a people.
Right.
And also kuna kitu ambapo ningependa kusema hapa. Kuna mambo mengine ambapo sikuwa nimetaja. Katika sehemu ya Miritini as a ward, ni sehemu ambayo ni kubwa sana. Miritini haina pengine hall. We need a hall ya that ward ambapo mahali watu wanaweza kutana na wakafanya mambo yao. Miritini as a ward iko na mahospitali machache. We are talking about health. Hospitali hizi zinatakana tuziongeze. Sasa hivi tuko tu na Miritini nini? CDF, ambapo hata sasa hivi vile tunaongea hapa haiwezi kuadmit wagonjwa wa kukaa pale. Ni wamama tu wajawazito ndio wanaenda wanajisaidia pale and that is all.
Right.
So kuna vitu vingi sana tunahitaji.
Vya kufanywa.
Unaona? So kwa sababu pengine vile utanielekeza ni kwamba kuna mambo pia ambayo tunahitaji kufanya as a ward, ambapo ni kuwawekea wa vijana a ward workshop. Vijana wengi wanatoka katika mashule, you see, mtu pengine hakujaliwa hata kafika secondary na kuna talanta. Kijana huyu anataka bado ashikwe mkono. If we want a productive ward, Ward ambayo iko na watu ambapo manpower ambayo inaweza kutufikisha mahali.
Right.
Sehemu ambayo tunahitaji kuona maendeleo ni mpaka tuanze kupangia vijana wetu, akina mama pengine hawakujaliwa kusoma, akina baba wawe na sehemu ambapo wanaweza kupata mafunzo kwa njia ambayo inafaa.
Right.
So those are things which are lacking, na katika uongozi ambapo pengine Mungu akinijalia Nikapata ile sehemu ile ya Miritini, nitahakikisha vitu hivyo vimefanyika kwa sababu kuna uwezo na we have people who are willing to support Miritini Ward.
Very true.
Yeah.
Right. Asante sana. Nataka nikupatie fursa pale mheshimiwa, kwa dakika ngapi hivi? Moja, manake muda uko nasi, uweze kuzungumza na mpiga kura wa Miritini Ward pale, useme naye, umuombe kura yake.
Naam, kwa watu wetu ambao ni watu wetu wazuri wana Miritini, na tumaini mnaniona vizuri na natumaini mmewahi kuniona kwa matendo ambayo ninafanya katika ile sehemu ya Miritini. Nimekuwa mstari wa mbele kuwatetea katika kila hali. Nimefanya yale ambayo nafanya katika hii hali ambayo niko nayo wa chini. Naomba mnishike mkono ili at least niwakilishe katika wodi yetu, katika kaunti yetu, na nawahakikishia siku ya leo katika hii sehemu ambapo tuko Boss TV kwamba mkinishika mkono hamtawahi kujuta, kwa sababu uongozi upo, imeonekana kwa matendo, na nitazidi kusimama na nyinyi kwa njia ya upendo, na wakati mnanihitaji ili kufanya yale ambayo inafaa na ya manufaa katika sehemu yetu ya Miritini, nitazidi kuwa nanyi. Na hayo tu ndo nasema, na pengine kuambia hivi, tuangaliane kwa upendo ili tuokoe Miritini wetu na tusaidiane kwa sababu changamoto ni mengi na hata tunayajua. Asanteni sana.
Asante sana pia. Na tunakutakia kila laheri kwenda mbele.
Naam.
Na tunatumai utakapokuwa unarudi kama mwakilishi wadi.
Nashukuru sana.
Naam.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, kufikia hapo natumai umeweza kuelewa azimio la uongozi wake Bwana James Akungu ambaye analenga kuwa mwakilishi wadi katika wadi ya Miritini, eneo bunge la Jomvu. Sisi yetu ni kumtafuta na kuweza kumkalisha hapa atuelezee manifesto yake na ajenda zake, lakini wewe ndio utakayekuwa mwamuzi. Iwapo unahisi kwamba anapaswa kupewa nafasi hiyo ya kuwahudumia wana Miritini, basi wewe ndio utakayeamua iwapo utampigia kura au la. Kila siku ya Jumatatu lazima tuwatafute na kuwaleta hapa ili waweze kuzungumza yale ambayo wanalenga kuyafanya. Na kufikia hapo mimi sina la ziada ila kufunganya na niweze kupaondoka hapa studioni, lakini itakuwa makosa nikiondoka bila kushukuru wale wote ambao wamefanikisha kuletwa kwa kipindi hiki mbashara kutoka hapa Boss TV. Kwanza kabisa nikianza na mwelekezi katika upande wa pili Madam Josephine Zuve, pamoja na mpiga picha wangu Sami Lubanga akisaidiwa na Joseph Kwach, na wale pia wameshughulika katika kutayarisha setup hapa. Tunasema asante sana, tuweze kufanya hivi tena kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, na kutakia siku njema sawia na utazamaji mwema. Goodbye, my name is Shadrack Ogega.